Welcome back to The Board. This is your host Joseph Wanjiru, and I'm not alone.
Yeah, I'm here with, wacha nijiseme. Hey, hi everyone, Waithera here. Yeah, my name is Waithera. Ama ukipenda you can call me Nira. Leo hata nimewaambia jina ya pili.
Waithera, I get it all. Anyway, how have you been, by the way?
Mi nimekuwa tu poa. Yeah,
Hey, mimi nayo nimesukumwa na homa jamani.
As I can see, huyu hadi ako na spare handkerchief.
Niko hadi na spare handkerchiefs wadau.
Ni kumoto.
Unaona nimebeba handkerchief inatoshana na face towel.
Yeah.
Ukiona umeanza kubeba towel, niko na face towel sasa.
Karibu abebe towel yenyewe.
Hii kijana makamasi.
Ni hivyo.
So ni kama most of the time nitaspend nikitoa makamasi, so msijali wadau.
Yeah.
Si kupenda kwangu, ni mapenzi yake Maulana. See, everything happens for a reason.
Yeah. Hadi homa. Yeah.
Ama kweli. Unajua mi sijui, like unajua vitu mbaya tuna blame shetani.
Yeah.
Vitu mzuri tunasema ni tuna credit God.
Tuna Yeah, juu God huwa anafanya everything good.
But pia unakumbuka story ya tuingie kwa Bible, madam. Me ama as a Christian on my way to heaven, I study the Bible. Sijui kama unasomanga ama wewe ni pagan kama wengine.
Mi si pagan by the way.
Hata ukai kusoma Biblia. Anyway,
Kai.
so unakumbuka ile time ya Job, shetani aliomba ruhusa kwa shetani.
Hata sikuwa nimesikia hiyo, hujaniambia poa. Kwa Kwa yes, kwa God.
Ha? Kwa Mungu akuje atese Job.
Yeah.
Alafu unaniambia vitu zote.
Lakini God alimpea ruhusa. Mbona? Juu alijua Job hatashindwa. Hallelujah.
Hallelujah.
Amen. So God hata kuweka ngoja, God hata kuweka kwa situation huwezi.
Unajua place imefika naona ni kama
Yeah?
Sawa.
Alipea shetani ruhusa. Juu alikuwa anajua Job
Kwa sasa haka kale ka kitu ka pasta hapa sasa ndio ni kama umeanza ku
Pastor Waithera. Mtume sadaka, paybill number.
mtume. Yeah. Lakini hawa pia wakutuma. Hey.
Zimekuwa mingi yo.
Zimekuwa mob jamani. We hata si hivyo, unajua Sunday na sijaiona mtu wa SDA ama sijui labda ni mimi sijui ama Waislamu wakiweka paybill
Unaonanga tu ka paybill hapa. Wakiweka paybill. Ama maybe ni venye huu na nini content yao ya SDA.
ama ni like ku content aje?
Like si unaona?
Like ku consume content yao.
Yeah.
Nimeona mara kadhaa. Alafu well, tusiingilie religion juu hizo acha ifike hapo.
Anyway. Hiyo ifike hapo. Yeah.
Anyway, msisahau kusubscribe, kufollow, kulike na kushare, and follow us on all our social media platforms at the Board and The Board Podcast KE.
Yeah. At the board underscore KE. KE. Yeah.
Yeah, you can see our new background.
Yeah, it's looking oh.
How does it look? It's gorgeous.
Leo maeneo ni tofauti.
Gorgeous.
Gogwas.
Haya. Anyway, let's start on a different note. Leo nataka tupitie some of the memes zenye zimekuwa zikikula recent past.
Yeah. Memes.
So, kuna hii moja. Sijui kama ni kali ama ni mimi niko na taste mbaya ya memes.
Hebu tusikie.
By the way, unajua before nini I was a meme lord.
Wow.
Sijui what happened along the way.
Before you began that journey.
Status zangu zilikuwa zile za kamchele, like ni kama circle.
Ta, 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 ta. Hizo singe watch. Mi siwezi watch status zinakaa hivyo.
Mi personally zilikuwa zina viewer, but sijui ni kama vile watu nini. Unajua
But unajua kitambo kulikuwa na meme lords na sahii kila mtu ni, yeah.
sai kila mtu ni meme, hata hakuna taste ya kuwa meme lord.
Hata zina, yeah.
Like unajua ukiwa meme lord ulikuwa na kaheshima fulani kwa sasa. So ukiona msee amerepost meme yako, you are like, oh damn, I am the meme lord.
Fulani, yeah, ulikuwa unaendanga unajua jamani, lakini sasa, yeah, but sahii sasa si wote tushakuwa meme lords, so
Si wote tushakuwa meme lords. One to them. So kuna hii meme fulani ati mpishi aolewe na umepika rice na waru. Si ucheke ng'ombe.
Really? Hawezi niambia hivyo. Me I feel attacked.
Hawezi
You know, why mention waru surely?
Oh, wameguza mlima.
Yeah.
Msiguze mlima. Like personally as a mlima guy, I feel like kama sijakula waru, nimekosewa.
Yeah. Na tena hata anaitwa, hata yako na jokes huyu mpishi aolewe. Like umepika carbohydrates pekee.
Mbili, like hizo ni carbohydrates.
Waru ni carbohydrates, rice ni carbohydrates.
Technically ni kama unakula ugali kubwa na ndogo. It's the same way na sawa, we are comrades.
Yeah.
Pia mimi nakulanga. Si ni kama kunywa tu uji na ngumu.
I know. Hata sifikiria hivyo.
Uji na ngumu.
Guy.
Wa. Uko hapo unaingililia mpishi aolewe pia wewe.
Mpishi aolewe na kumbe hata wewe unatumia the same thing. Yeah, ni the same thing by the way.
Ni the same thing. Unajua, nakumbuka tukiwa high school tulikuwa tunakula.
Hey.
So asubuhi tulikuwa tunakunywa uji. Sijui nasikia wakisema ni kukula uji, whatever.
Whatever.
So tunakunywa uji. So kulikuwanga na ugali. So unapata like yenye ilibaki jana.
Watu.
Msiniulize high school yetu ilikuwa gani.
Oh, nimejua.
Kama nyinyi mlikuwa mnatupa nini? Of course kuna ugali yenye imebaki, so ni mingi na haiwezi tupwa, na kuna watu wako njaa bana.
Yeah, watu wanapewa hiyo asubuhi.
So mtu anaamkia kiugali. Unajua ugali ya high school vile ilikuwa inakaa. Tia, ni like mangumu mbili zinaingia kwa kikombe inajaa.
Yeah, yeah.
So technically unakula ugali mbili.
Yo.
Na imagine
Ni venye moja iko na kasukari, ingine haina.
hizo enzi hata hatukuwa tunakasirika.
Mi hata nashangaa hiyo njaa ilikuwa high school ilikuwa njaa inakaa aje shule.
Hii ilikuwa njaa mbaya walai.
Anyway,
Na mnakula mara sijui nne kwa siku.
kwa siku, yeah.
What the okay.
Ah, hata uliwarm.
So alafu hapa kuna ya pili ati Minister of Enjoyment na unakunywa konyagi ya mchana. Na hii ni real by the way.
Hiyo ni real.
Hii ni kitu ina happen juu weekend.
Yeah, watu si hadi ile tushike county ilitoka wapi?
Exactly, tushike county.
Yeah, tushike county.
Mnashikana, mnachangana, mnachanga, mnanunua ki Jack Daniels pale.
Tunachanga. Yeah, kila mtu anapiga kapicha kake nayo.
Alafu kila mtu exactly, kila mtu anapiga ama moja inapigwa inawekwa kwa group ya WhatsApp kama mko na group ya WhatsApp.
Yeah.
Alafu kila mtu anaweka Minister of Enjoyment.
Minister of Enjoyment. Yeah, hiyo ni kitu iko. Wa, hiyo ni kali.
Hiyo ni kitu iko, hatuingililie mtu lakini we jibambe tu.
We fanya bora tu it's working for you. We kama method yako ni hiyo, go for it.
Bora it's working for you. Nyi changeni.
Usijipressure.
Sipigwe pressure na wenye wanashika. Na niliona hizi pombe ni expensive, like expensive.
Sana. Sana.
Well, I don't do drugs, but nimeona price charts.
Yo. Ati ame research, amefanya research yake.
Exactly, I've done my own research na nimeona hey, hizi pombe ni expensive.
Yeah.
Sio, acha niache nisiingililie.
Ebu we don't judge.
So kuna hii inayo inapigana like itashikwa na watu wako na exams, watu wako kwa campus.
Yeah.
Echoes of academic pressure.
Hey.
Hey, the pressure is getting worse.
Hey.
By the sahii we are pressured, exams zimeanza.
Exams ziko hivi. Nakwambia unaingia tu una hata sijui.
Hata hatujamaliza kumourn kifo ya Pope.
Pop. Exams ndo hizi.
Anyway, rest in peace, Baba. We loved you.
Yeah.
You were like a father to me.
Yo, no way.
We loved you like the one, but God loved you too much. Ama inakuanga aje?
Yeah. Ni hivyo tu.
Ati we loved you but sijui what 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 what. Ujue nikiwa by the akinini akifanywa Pope 2013, nakumbukanga hiyo siku. I was glued to our TV like hivi so.
Like you what?
Yeah.
Mi funny thing hata sikujua.
Me, funny enough, I have come to realize like kuna zile memories zi hit kwa behind the nini huko.
Akili. Yeah.
Like I was so keen na hizi vitu za nini, like state of affairs.
Oh. Ndio maana your career.
Tio. I don't, ni kama career yangu iliniita tu. Wow. I was meant to be.
Yeah.
Anyway, do you believe in karma? Away from the memes and stuff.
Away from the meme. Yeah, I believe in karma.
Why?
Yeah? Me, I believe that anything you do, yeah?
What made you believe in karma by the way?
Kitu yoyote, malipo ni wapi?
Hapa hapa duniani.
Hapa hapa.
Kwani ushaitendwa?
Eh?
Like karma ashai ku
Eh, sijakosa nini one one amenifanyia ile kitu.
mi kwanza mimi karma vile amenitenda. Enyewe karma is a fucking bitch.
Yeah. Wewe. Yeah.
Well, broadcasting standards my foot. Hii ni YouTube.
Tutaweka ting.
Well, anyway, on a light note, I withdraw from your F word, FUCK word nilisema.
What? Yeah.
But that we have to follow journalistic standards. Hivyo ndo tumefunzwa.
Yeah, instead. Unajua kuna mtu tulipatana yake walikuwa wanataka like wakuje hapa podcast and they were like Hiyo word itakuwa so much.
Yeah, I had that problem at first.
Sasa itabidi tuweke tit.
No, but I had that problem at first. If I adjusted,
Yeah. Sometimes unajipata umesema what the, unakumbuka yo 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 yo.
What the fuck? But why do they have to? Anyway, yeah, but content yetu is not made for kids.
Yeah. But lazima tufuate.
You never know. Itafikia mtu huyu to some extent ama your future kids.
Yeah.
Niulize, will your future kids be nini? Utakuwa ashamed if your future kids saw what you talk about kwa content?
Right now, so far hapana.
Like so far, what does that mean? Like, are you planning to change?
Sasa ya kusai place. No, I'm not planning to change, but place nimefika. I don't think kuna kitu nimefanya yenye inaweza fanya.
Like hata hakuna kitu tumefanya yenye haijafanyika. In fact, we have not done like, what is it?
Eh.
We have done very least.
Mi nafurahianga at least tulikochiwa the moment tulikuwa tunaanza.
Like the least. Yeah, we were coached.
Yeah, you remember the kind of content we were to bring.
Yeah. We were to bring here.
Yeah, but tulikochiwa.
It was about to go down.
Yeah. So hakuna kitu naweza, mi kitu inaniboingi ni our first video. Na kama hujai watch, unaweza enda watch. But ni progress tu.
Mbona inakubore? Hebu fungua roho.
Ah.
We were innocent and naive.
Yeah, but we are trying. At least tuna grow each and every day.
Yeah, kama tumefikia kwa background.
Bana, ni God manze.
Ni God manze. Anyway, tulikuwa kwa karma before nikasema ile curse word fulani.
Yeah, tulikuwa kwa karma before useme.
Karma is a bitch, as they say.
Yeah.
Make sure you don't, oh my God, tena. Make sure you don't mess up with karma.
Don't mess up with karma.
To the point, oh my God. Anything you do, wanasemanga in my Murima background, wanasemanga aje?
Yeah.
Sijui what haipiti stool.
Yeah?
Aha. Sikumbuki ile, yani kitu mbaya I mean, maombi mbaya haipiti stool, like hate ya stool.
Hiyo ukikumbuka.
So si unaombea msee mabaya, like haiwezi fika mbinguni, like that is the notion.
Yeah. Haiwezi fika mbinguni.
Anyway, mimi one of the things yenye inafanyanga ni do good.
Oh.
Well, of course we should, nini, religion inatuambia do good, utaenda heaven.
Yeah.
But besides going to heaven, that is our goal, but hatuwezi enda huko sisi wote.
So sad.
It's so sad, but most of us have to get burned.
Lakini si mi na believe nitaenda. Lazima nifike.
It's a fact. Yeah, well, I'm a Christian, so I have to believe in heaven and hell.
Yeah.
And the point is, we are not going to heaven, all of us.
Yeah, we are not.
The bigger percentage we will burn in hell forever.
We will be bad. Yeah.
So anza kujitayarisha mapema. Unajua place imefika, you're very sure if you go to heaven or hell.
Ah.
Si unajijua vizuri.
Oh, unajua.
Yeah, I know my place. And I have made peace with that.
So unaenda wapi? Basi unasemanga you are a Christian on your way to heaven.
Yeah, nimesema I've made peace with that.
Peace.
You don't know whether it's hell or heaven.
Or heaven. No, nisijudge.
Don't judge me.
We listen and we don't judge.
Why? Don't judge me.
I'm sorry.
Well, anyway, karma is a bitch. Make sure you do good. Do the right thing at the right time, at the right place, at the right moment.
Yeah, do good.
Whatever. Hiyo ndo kitu tulikuwa tunaambiwa primary.
Na leo tumehubiri sana.
Yeah, we have to.
But ni ukweli.
See, it's a fact.
Yeah.
Anyway, sawa, tumehubiri sana, wacha tu divert. So imagine, Maureen,
Yeah.
your boyfriend, your hypothetical boyfriend, because I'm very sure you don't have a boyfriend.
Hapana, tujafika. But ni ukweli, guilty as charged.
Well, your hypothetical boyfriend calls you, anakuambia, well, vaa vizuri, eka makeup, this and that.
Yeah. Yeah.
We are going on a date.
Yeah.
And then the date is a very expensive date. So, and then you're talking sweet things, blah, blah, blah. And then anakuambia, Maureen, the main reason I called you here is that I want us to break up.
Yeah.
Wow.
Well, it's a very
No, like ita depend.
Itadepend na nini?
Na no, okay.
Nimeuliza swali yangu. Swali ni yangu ama ni yako?
Sorry, sorry.
So, my question is, should people break up on dates?
Yeah, me I feel like they should.
Why? Why should you hype a breakup?
To make it official, like to clear things out. Instead unyamaziwe ama utumiwe paragraph mrefu. So una prefer gani?
Well, talking about paragraph mrefu na
Unaona venye ulinitumia inaitwaje? Unaona venye tu uliniproposia, yeah, hivyo tumalize na the same spirit.
uliproposia tukaenda on our first date, blah blah blah. Kwani does it hurt to be heartbroken with a text? Unajua niliona mtu
No, you imagine waking up to a big paragraph hivi.
Yeah, at least it ina explain.
Naonanga zile memes za uko presentation, unafungua simu hivi unapatana na hiyo imagine.
One thing, let me tell you one thing. Either way itakuuma.
Yeah, itauma. So
But ebu listen, sikiza, niliona meme fulani akisema heri nyinyi mlitumiwa text, see we had to guess. We had to guess we are no longer dating.
si tulinyamaziwa.
So yani kitu inamaanisha, why do you have to hype the breakup?
Through.
Is breakup that important?
No, we are not hyping. I feel like we are.
Why does it have to be very expensive? Like, or ama it's because what we had was very okay, very special na hatujaenda mahali.
Si ni kuclear tu, clearing the air. Special, you know. Na hata hatujasaidia.
The fact that we are breaking up means that it was never special.
Ai.
Yeah. So hapo kusema hata mtu amekuandikia kwa text. You know, I feel like so long as
So, okay, wewe njia yako mzuri ya kumalizana ya ku break up ni gani?
Well, my point is, so long as I've explained we're breaking up, mi nitumie message. Acha ni guess.
Wow.
No problem. Bottom line,
We've broken up.
itauma regardless.
Mi nataka mi personally.
Kama it doesn't matter whether it was expensive, whether we were on a dinner date or whatever, itauma.
Yeah.
So just break up anyhow, but don't call me on a date.
So, na so si mi niite hiyo date niambie. Unajua ni aje? Hmm?
Hii kitu haiendi mahali.
Haiendi mahali, yeah.
We are not helping each other. Kuna script ya ku break up, by the way.
Kuna zenye zinatumikanga, you know I'm not the problem.
Like, how should you say?
No, I'm not the problem.
Oh.
No, you are not the problem. I am the problem. You know, guys.
There, so you have to you need the blame, to shoulder the blame.
Sivyo ndivyo wanafanyanga watu wengi.
You know,
Ni line gani ingine unajua?
I feel like tunafaa tuambiane two point blank.
Yeah.
Hatusaidiani, we are going nowhere, we have no future.
Hatusaidiani. We are going nowhere.
So mbona it's not your fault, it's my fault. Oh, sijui nini. Unajua niliona mwingine alikuwa anajaribu ku break up na the girlfriend, but girlfriend has some signs.
Yeah.
Hadi anamwambia I cheated on you. Anamwambia, ah, you know, I forgive you.
I forgive you.
It's about nini, patience na kuelewana.
Yeah.
You know, what we have is special. Well,
Mi hata ukitaka tu vizuri to break up hata effortless. Hebu niambie you cheated.
Yeah, I feel like cheating is
Cheating is to me I can siwezi forgive. Siwezi.
should be unforgivable, but wait until you get to that relationship ndio utasema aki I love you.
Yeah.
Aki, sijui nini. Oh, what? Anyway, achana na breakup. I've been a victim of breakup and I was never given a warning.
Yeah. Wewe ulinyamaziwa, uliguess.
I had to guess. Well, tukimalizia, I have to say this.
Yeah.
Well, it's matters politics. Sijui kama umeona nini the latest rankings za MPs. I have to check.
No, mi sijaona bado.
Well, the best performing MPs list imetoka.
Sijacheck.
And guess who's the best performing MP? Guess.
Kiharu.
Kiharu MP Ndindi Nyoro.
Yeah. Yeah.
You're very wrong.
Who is there?
The best performing MP is neither Babu Owino nor Ndindi Nyoro.
Yeah. Yeah.
It's Didmus Barasa with a whopping guess percentage yenye anaongoza nayo
Hata sijui wana.
Hey, acha nikuonyeshe. 84.7%.
What?
84.7%. Hiyo hata imepita. Mi hata kitu inanishtua. Do you know the point yenye imefanya nilete hapa ni nini?
Uh-uh.
Actually, I guess ni last month or something. Another list ilitoka, I guess ni Infotrack or something. Hii ni according to Infopulse.
Yeah.
Infotrack ilisema the best performing MP ni MP wa Embakasi West. Anakwanga East. Babu Owino.
Babu. Yeah, me I thought itakuwa either Babu.
Na some 70 something percent. Akifuatwa na Ndindi Nyoro. Hata Didmus Barasa sidhani alikuwa kwa hiyo list ya top 10.
Alikuwa mi hata sijai muona.
So mimi nashangaa, kwani what criteria do they use?
Do they use? Yeah, 'cause mi venye umeniuliza hivyo I thought itakuwa either huyo wa Kiharu ama Babu.
Wanatumianga criteria gani? And hata kitu nashangaa, like what is the state of affairs in kuna kwanga wapi Kimilili constituency?
Hata wanaangalianga nini?
Do I have to check? I have to check. You know, nilikuwa naangalia another documentary ya, si documentary, murder files.
Yeah.
Zinaitwa murder files. Case, sijui ni murder files za NTV ama ni KTN. Haki, I'm confused. So walikuwa wanafanya kuhusu a case yenye Kimilili MP.
Breathe, breathe in.
Well, of course, the fact that you had a what criminal file doesn't mean that you cannot perform, because MP wa Embakasi East Babu Owino amekuwa na criminal file but bado ana perform.
Yeah. Babu Owino.
But what criteria did they use? Well, the best performing MP ni Kimilili, huyo wa Kimilili Didmus Barasa, Ndindi Nyoro, Babu Owino, Ichung'wah, Kiarie wa Dagoretti South, Mark Nyamita, Gathoni Wamuchomba ako number 6.
Eh.
Last time alikuwa number 5. And as far as you can see, she's the best performing woman MP.
Woman, yeah.
So sijui wanatumia criteria gani, but I feel like I better not say, sitaki kuabductiwa. Anyway, in the meantime,
Najua hiyo imewapata off guard. Sijaidhani politics hata mimi zitafika hapa, but hata amesema imemtoka.
no, I have to say it. Do you know, nilisikia MP wetu ako na a whopping 20%. Nilishtuka. Well, nilishtuka.
Msijali. The leaders you chose for yourself.
Anyway, it is what it is. It is what it is.
Anyway, show imekuwa best. We've enjoyed.
Imekuwa fiti. Yeah.
Yeah, thank you so much for keeping us company hadi hapa tumefika. Don't forget to like, subscribe and share. Yeah, and also follow us on our social media platforms.
Yeah, The Board Podcast KE niliwaambia enda pale, of course uko YouTube kama unaona hii video. Make sure to make a links zote za our social media platforms hapo.
Yeah.
Click the link, but in the meantime unaweza follow tu at theboard_KE ama The Board Podcast Instagram, Facebook and TikTok.
TikTok.
In the meantime, adios.
Bye.